Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Amen. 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 Asante, asante, asante. Huyu ndiye alituhubiria ibada ya kwanza na sasa huyu ni wa ibada ya pili. Karibu sana, karibu sana. Ngoja tukuombee. Baba Mungu wetu unayepaka mafuta watumishi wako kwa ajili ya kazi yako, amleta kijana huyu katika mikono yako. Naomba upako utokao kwako usimame juu yake, mjalie kuyanena maneno yako, na Baba tukapokee kila ambacho umekusudia leo kwa utukufu wa jina la Yesu. Msaidie, simama naye. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kuwepo mahali hapa. Kwa jina naitwa Brian Jovin. Somo la leo ni maombi yanayoleta matokeo mazuri. Maandiko ni Samueli sura ya kwanza mstari wa kwanza. Naomba msome mstari wa 28. Nao nasema kwa sasa hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakao kuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko. Pointi ya kwanza, tunajifunza kwamba tunapopata matokeo ya majibu tunatakiwa tujifunze kusema asante mbele za Mungu, kama Hana alivyomwomba Mungu akaweka nadhiri na Mungu alivyomsaidia aliamua kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba Mungu aweke ahadi au nadhiri mbele za Mungu, na Mungu anaweza akakusikia. Mungu anataka tunapomuomba tunatakiwa tuwe na shukrani mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapomuomba Mungu tunatakiwa tumshukuru. Mungu hashindi na jambo lolote kama ukimuomba na kuzishika kanuni zake. Lazima unapoomba uamini kuwa matokeo ya maombi yako yatatokea. Naomba Mchungaji Mbwilo, naomba tusomee Danieli 6. Danieli 6 mstari wa 21 hadi 23.
Amina, asante. Neno la Mungu linasema, ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye amemfunulia, ameyafunga makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako e mfalme sikukosa neno.
Bwana Yesu asifiwe. Danieli katika tundu la simba alimuomba Mungu, Mungu akamtuma malaika akamlinda Danieli. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza hata kama tupo kwenye majaribu, ukimuomba Mungu atakusikia. Pia Elia alimuomba Mungu mvua isinyeshe na Mungu alisikia maombi yake. Pia kuomba bila mkono wa Mungu ni kazi bure. Naomba nisome Warumi 8 mstari wa 26 hadi 27. Nao nasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba wenyewe, hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguza mioyo, ajua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu hatutakii sisi mabaya. Kwa hiyo inapotupasa kusimama imara kwenye kanuni zake, Mungu anaweza akatujibu. Mungu anaweza akaufanya moyo uliokata tamaa kurudi kuwa na nguvu. Bwana asifiwe. Pia Mungu anatoa majibu ya maombi kwa wakati anaohitaji yeye, sio sisi. Bwana asifiwe. Amina. Wakati huu natakiwa umuombe Mungu akusaidie. Pia Kabla hujajikabidhi mbele za Mungu, unatakiwa moyo wako uwe safi, pia unatakiwa uwe na imani. Bwana asifiwe. Naomba msimame. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu mwenye nguvu, asante Roho Mtakatifu. Tunakushukuru Mungu wakati wote ulikuwa nasi. Roho Mtakatifu tembea nasi. Bwana naomba katubariki. Bwana naomba katusaidie. Bwana naomba ujibu kila ombi la kila mtu. Bwana naomba msaidie. Bwana wasaidie watumishi wako kama Ana alivyokuomba Bwana, na wewe ukamsaidia. Roho Mtakatifu Bwana onekana, maana wewe umesema kadhalika Roho ndiye anayejua tunachokiomba, kwa kuwa sisi hatujui kuomba. Mungu mwenye nguvu ukatusaidie, maana umesema katika Mathayo 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa Bwana tunakuja mbele zako kukuomba. Mungu naomba utusaidie kila hitaji la kila mtu. Bwana chunguza mioyo yao wanachokihitaji. Bwana walinde, watunze mioyo yao imevunjika. Bwana watie nguvu, ifanye ikawe tena na nguvu. Roho Mtakatifu kawatunze na kuwabariki. Amani yako inaye katika jina la Yesu. Amina.
Asante Mchungaji Brian, Mungu akubariki. Mpigie tena mchungaji wetu kwa kazi nzuri.
Hallelujah. Asante Yesu.
Amen. Hallelujah. Jamani, hallelujah. Maombi yanayoleta nini? Matokeo mazuri. Maombi yanayoleta matokeo mazuri. Cha kwanza, Mchungaji Brian anasema lazima tuwe na moyo safi. Hallelujah. Katika Isaya anasema ondoeni kelele zenu. Kwa nini? Kwa sababu hatuko vizuri. Lakini tukiwa tunaenda vizuri, tuko safi, Bwana atasikia na kutupa haja za mioyo yetu. Mhubiri wetu ametupa mifano mizuri. Hana aliomba. Haleluya. Na Bwana akampa mtoto nani? Samueli. Danieli akiwa kwenye tundu la nani? La simba, aliomba. Bwana akafunga makano ya nani? Ya simba. Hata mfalme akamwombea Danieli. Asubuhi anajiuliza mfalme, Danieli yuko salama? Anasema Mungu ninayemtumikia amenilinda. Kwa hiyo maombi haya, tunapojinyenyekesha kwa Mungu, Bwana atatuletea, atatutendea makubwa. Na kama alivyomalizia na Warumi 8:26 kwamba Mungu, Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Ndugu zangu, tukae kwa Bwana na tuendelee kwa uaminifu kwake. Anatupenda, anataka tuombe, atatusaidia kama mhubiri wetu alivyosema. Hebu tupige tena makofi ya shukrani kwa Mungu kwa ajili ya mhubiri wetu. Karibu sana, ratiba iendelee.
Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.